Azam mechi inaonekana itakuwa ngumu kwa upande wa pili. Kama juu watu wengi wanajuaga mechi ya Azam na Simba ni rahisi, kwa sababu watu wengi wanaipaga asilimia kubwa Simba kupata matokeo, lakini mechi ya Azam na Simba ni ngumu, ila Simba anatumia ukubwa wake na quality zake ya wachezaji wake mmoja mmoja. Simba na wachezaji wenye quality na sio kitu cha kubisha, kwa sababu ukiangalia Simba wachezaji wana quality na wachezaji pia wanaitaka ligi kuu, wanataka ubingwa wa ligi kuu, ndio hivyo.
Sasa kaza anatamba kuelekea mechi yenu dhidi ya Azam Football Club.
Hawezi kumzuia Stambe kwa sababu ana kikosi kizuri, japo matokeo yake hayaeleweki, lakini ukiangalia Azam ni moja ya timu kubwa na pia yenye moja ya timu yenye kikosi kizuri, na kwa kuonyesha ukubwa wa mechi, na ndio maana hata uwanja umehamishwa kutoka KMC kupelekwa wapi? Benjamin Mkapa, kwa sababu mechi ya Azam na Simba ni big match, ni mechi yenye mvuto, ni mechi yenye ushindani mkubwa, na tunategemea lolote linaweza likatokea, lakini naamini kwa uongozi wa Simba ulivyo na jinsi tulivyopanga msimu huu na tuna uhitaji wa ligi kuu, kila mechi kwetu sisi ni fainali. Hatuwezi kumwacha mtu sisi salama, ndugu yangu. Yaani sisi ukija kucheza na Simba ujiandae, kwa sababu Simba sisi tunapokuja uwanjani tunakuja na tokeo hilo moja tu, ni ushindi. Haya mengine yalobakia ni bahati mbaya. Yaani Simba ukiona inakuja uwanjani, kila mwana Simba akili yake inawaza ni kushinda tu. Hayo matokeo mengine yanayokuja ni bahati mbaya, yanakuja kwa bahati mbaya. Kitu tunachokiwaza ni ushindi peke yake.
Je, ni faida kwenu kwenda uwanja Benjamin Mkapa?
Faida kubwa, kwa sababu ukiona timu yenye quality kama Simba tuna enjoy tukiwa tunacheza uwanja mkubwa, kwa sababu Simba ina wachezaji wengi vijana wenye high passion, wenye high quality, pia wana uwezo mkubwa wa kukimbia muda wote. Kwa hiyo tuna enjoy tukicheza kuwa kwenye uwanja mkubwa kuliko uwanja mdogo. Kwa hiyo tukienda kucheza Azam, tutaenda kumhukumu Azam kutokana na uwanja na wachezaji wetu wa mahitaji yake ni uwanja mkubwa. Kwa hiyo Azam haje kwa tahadhari,
Azam
haje kwa tahadhari kubwa. Hii Simba sio Simba kumwacha mtu salama. Simba tupo kwa ajili ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni moja tu, hatuwezi kumwacha mtu salama. Juzi nilitoka kukwambia mdogo wangu kwamba Simba ni timu yenye high level. Do you understand high level? Level kubwa. Sisi Simba level yetu ni kubwa. Kwa hiyo tuna wachezaji wenye quality, quality player. Ukiangalia kila mchezaji anaitaka mechi. Ukichunguza Simba kila mchezaji anaitaka mechi. Kila mtu aliyekuwepo ndani ya kikosi cha Simba anaitaka mechi. Kuanzia wachezaji, benchi la ufundi ukiliangalia, madaktari wote wanaitaka mechi. Ndio maana kila mtu anawajibika kufanya kazi yake kiusahihi. Yeah.
Azam nao anataka mechi.
Sawa, waitaki sasa tuangalie Azam. Simba sisi level ya kuangalia kikosi cha mbele yetu sisi, timu tunayokutana nayo sisi tushavuka. Sisi Simba tunachokifanya ni kufumba macho hivi. Tunaangalia next match. Anakuja mbele ndio huyo huyo. Sisi hatutaki kujua anakuja mbele nani. Sisi hata tuamshe usingizini, pu, kesho Simba na Yanga sisi kazini. Tuamshe usingizini, pu, Simba na nani na Man City sisi kesho kazini. Kwa hiyo Simba sisi tushavuka level hizo za kujadili mechi inayofuata. Sisi tunachokiangalia next match.
Uli
Labda mko nafasi ya pili, ndugu yenu yuko mtani wenu, labda kuelekea mechi hii mkiwa katika harakati za kujaribu kumshusha mtani mweze kurudi kileleni, pressure inakuwaje mnapoelekea michezo mikubwa kama hii?
Sisi hatumwangalii mtani wetu kwanza. Sisi mtani aongozi ligi, ligi tunaongoza sisi, wala wanaongoza mchezo. Wala tumwangalie mtani wetu. Sema yeye alichotuzidi sisi ana kiporo. Yaani sisi tuna kiporo, yeye katuzidi mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa hii Simba kila mechi kwetu sisi ni finali. Sisi kazi yetu ni kushinda mechi zetu tu. Ndio kazi tulikopo nayo sisi. Kila mechi kwetu sisi ni finali, ni kushinda mechi zetu. Na hatuwezi kumwacha mtu salama. Hii Simba hatuwezi kumwacha mtu salama. Kila mchezaji ana uchu na matokeo. Kila mchezaji anaingia uwanjani ana uchu na kutaka pointi tatu. Sisi kazi yetu ni kushinda. Tunacheza mechi zetu, tunacheza mechi zao.
Baya ubwela.
The bad is back. Tunacheza za kwetu, tunacheza za kwao. Hatuwezi kumwacha mtu sisi salama. Huu raundi hii ya pili ndo raundi ya ubaya ubwela, ndo hii hapa. Raundi ya ubaya ubwela ndo hii tena, tunaweka hadharani. Tunataka ubingwa. Hatucheki na mtu. Hatuna salama na mtu. Sisi kazi yetu ni kipigo tu.
Kwa hiyo Mandala, yale wanasema kwamba mnacheza mechi zao wanalalamika, kumbe ni kweli.
Oh, kama yani sikiliza. Ili uwe bingwa lazima umzofishe mwenzako. Ili uwe bingwa lazima mwenzako aharibu. Ah, wote mshinde.
So wewe utakuwa
Ngoja. Wote mshinde, wote mshinde, bingwa atakuwa nani?
sisi tutakutana.
Tutakutana haya, tukitoa sare bingwa atakuwa nani? Lazima mmoja aharibu. Ili aharibu lazima ucheze mechi yake. Sisi hatufichi. She, mimi hapa. Sio sisi, mimi kitengo changu ndo za kucheza mechi za Yanga, ndo kitengo changu mimi. Special kitengo. Inaitwa special area Simba Sports Club. Mimi ndo nimepewa kitengo cha kucheza mechi za Yanga zote. Kila mechi za Yanga mimi nipo.
Mpaka unajamini sana bwana.
Ndio sisi tupo, ndo kazi yangu. Mimi ndo kazi yangu, ndo mwenyekiti. Yaani ukisikia ubaya ubwela, mwenyekiti mkuu ndo mimi hapa. Yaani mimi ndo mwenyekiti wa ubaya ubwela. The bad is back unstoppable. Chairman ndo mimi hapa.
Una mzee wako.
Mimi ndo mwenyekiti. Kwa mimi na kabineti yangu imenizunguruka nyuma hivi. Kwa mimi kazi yangu niliopewa, kazi yangu kubwa kudili mechi za Yanga tu. Kama mechi ya leo mimi ndo nadili nayo. Ni kazi yangu leo. Dili mechi ya Yanga. Mimi kazi yangu ni kudili mechi za Yanga tu. Hatuwezi kumwacha salama.
Pigie simu tusikie.
Siwezi kumpigia simu mzee kila siku. Siwezi kumpigia simu mzee. Ila kazi ni moja tu. Yanga akitia mguu na sisi tunatia. Akitoa mguu na sisi tunatoa. Unstoppable.
Mandala, unaamini kwamba kikosi mlichokuwa nacho Azam hana pa kutoka. Labda hebu tupangie kikosi ambacho unaona tukienda hapa na hii first 11 hii Azam hatuboy.
Uzuri wa Simba msimu huu, kocha anaweza akaja akafumba macho. Anarusha tu jezi.
Eh?
Hii Simba hii, kocha anashika tu.
Kwa mfati.
Akitoka kadaka Mediari huyo anaanza. Mandala kadaka. Sikiliza. Hivi mfikiria. Una namba moja, una namba moja Kamara, si ndio? Una Zimbwe Junior. Una Kapombe. Una yule mtoto Sopa, si Sopa yule maskini ya Mungu, yule mtoto anajua hatari. Huku una nani huyu? Huyu nani? Electrical fence. Katikati hapo una Kagoma, una Ngoma. Huku pembeni una mtoto ule una nani Chasambi labda. Hapo tufanye kanja Chasambi. Huku una Mpanzu. Una Jinchaz ya ua. Mbele kule una Ateba.
Umepanga kikosi hapo.
Hapo nimekwambia mdogo wangu hapo. Hapo nimekwambia kinachoanza. Hapo kuna benchi huku, hapo kuna Kibu ipo benchi hapo. Kibu kaka benchi anataka naye ingie. Muda huo anasubiria, anaomba anataka ingie muda huo. Kibu Dennis Zianta. Kwa hiyo mdogo wangu, ogopa kukutana na Simba. Katikati una Kagoma, una Ngoma. Hao hapa katikati midfield. Una Kagoma, una Ngoma. Huku una Chasambi, huku una Mpanzu. Pale juu una Jean Charles Ahoua, kule juu una Ateba.
Mbida.
Hiyo Simba hiyo part 1, hiyo part 1 hiyo.
Ah?
Hiyo part 1. Sasa msimu ujao ndo kuna kikosi cha maangamizi msimu ujao mdogo wangu.
Kwa hiyo kikosi hichi zakazakazi anaangamia.
Wewe sio zakazakazi. Iungane ichukue Azam na Yanga ungane. Azam chukua nusu, Yanga chukua nusu, changanya wavae jezi ya taifa waje wacheze na sisi hapa. Yaani chukua Azam nusu, Yanga nusu, alafu wavae jezi za taifa waje tucheze nao kwa Mkapa. Alafu kuwinga na kuanzishia Chasambi winga. So alimwandika kwenye jezi nyuma Chasambi, ndio tunamwanzisha yule. Na nakuahidi mdogo wangu Chasambi lazima waue tarehe 8. Chasambi kwa dharau alizoleta, kwanza kaomba mechi. Chasambi kampa kocha milioni 3 aanze dabi.
Ah?
Kamuonga kocha milioni 3 aanze dabi Chasambi kwa ajili ya kuwakomesha. So muandika nyuma. Kamwambia kocha nakuomba chini ya miguu yako milioni 3 hii hapo. Dabi mimi nataka nianze. Na nakuahidi eka ilisiti Chasambi lazima awaibishe tarehe 8. Chasambi tarehe 8 lazima awaibishe Yanga pale kwa Mkapa.
Mandala, kwa kumalizia, kumekuwa na malalamiko mengi hasa kwenye mechi za Simba, masuala ya penalty na baadhi ya matukio. Kwa namna unavyoona Simba, mnastahili haya malalamiko kupewa ama ni stahili yenu vile ambavyo mnavipata kwenye mechi?
Kitu msiokijua ndugu waandishi, kitu pekee kinaweza kugairisha mechi ni kadi nyekundu zikizidi zaidi ya 3 kwenye mechi, ndio mechi inagairishwa. Penalti hata 100 zinaruhusiwa kupigwa. Ni moja ya mchezo wa mpira wa miguu. Penalti hata 100. Na kama hujui, hakuna goli gumu kulifunga kama la penalti. Kama mjui, hamna goli gumu kulifunga kwenye mpira kama la penalti. Kama unabisha, mtafute Aziz Ki muulize. Mchezaji huwa anapofunga magoli vile penalti mkaona kitu rahisi. Ni kitu kigumu kwa sababu penalti face to face, head to head.
Ndio goli gumu duniani la ambalo kufunga gumu kama goli la penati, ndio goli gumu. Kwa hiyo nyinyi penati mnachukua kitu rahisi, alafu penati mnachukua kitu cha mzaa. Penati ni kitu kikubwa, magoli ya penati. Na ndio maana msimu huu sisi Simba hatujali kuhusu penati. Sisi mkitugusa kwenye box kazi unayo. Yaani ukishika shati jezi, wao wamefadhili ligi kuu, wao wamefadhili timu zote za ligi, na sisi kuna watu wetu na sisi tumewafadhili. Wao wamefadhili. Si kila timu wanaenda wanatia GSM, si nini, si wanatia tia tu kila sehemu, si jibusi, si kitu gani. Na sisi kuna kitu chetu na sisi tunafadhili tunachokitaka sisi. Huu msimu hatoki mtu. Msimu wa ubaya ubwela, msimu wa kisulisuli ndio huu hapa. The Return of Champion, tumerudi wenyewe. Mabingwa asilia ndio sisi tumerudi. Waliobakia wote wababaifu wote matapeli, si ndio wenye ubingwa wetu tumerudi kwenye nchi. Waarabu kwa wanauliza mbona Simba tumuoni, mbona Simba tumuoni klabu bingwa. Waarabu wameandika barua kutuletea sisi TFF kwamba Simba hawaioni, wanaitaka Simba. Na tunaiomba bodi ya ligi msimu huu. Tunaiomba, yaani ni ombi special. Tunaomba iwekwe Simba peke yake ndio timu itatakiwa ishiriki klabu bingwa hata kama haijachukua ubingwa. Yaani Simba hata kama haijachukua ubingwa ndio timu pekee inatakiwa ikashiriki klabu bingwa, sio timu nyingine. Kwa sababu sisi tunautendea haki mpira wa Tanzania. Na sisi tunautendea haki mpira, yani klabu bingwa tukienda kucheza. Taifa sisi linatutegemea, Mama Samia sisi anatutegemea, Waziri Mkuu anatutegemea, Yanga inatutegemea sisi, Coast inatutegemea sisi, tukawakilishe kimataifa kuchukua ubingwa wa shirikisho. Acheni mzaa na Simba jamani. Simba achaneni na mzaa nayo, msidharau Simba. Kuna muda muiheshimu Simba Sports Club, ndio nembo ya taifa. Ukitoa ile logo ya bibi na bwana na mshale wa Tanzania, inaofuata logo ya Simba Sports Club Tanzania.
Na chochote.
Heshimuni Simba, cha kumaliza kwangu. Muiheshimu Simba Sports Club. Ifikia hatua kila mtu aiheshimu Simba Sports Club. Ikiwezekana kwenye maofisi ya serikali yote, ukitoa picha ya Mama Samia iwepo na picha ya Simba Sports pembeni kwenye maofisi yote ya serikali. Picha ya Mama Samia hapa, picha ya Simba hapa, kwa heshima ya Simba Sports Club Tanzania. Sio hatudharau, hatumdharau mtu, ila kwa heshima ya Simba Sports Club kwenye ofisi zote za serikali sasa hivi ukitoa picha ya Mama Samia ifate ya Simba Sports Club logo yake iwekwe.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.